Mkaza Media, welcome back again and good evening. So let's now take up talk about this hype man, Mwijaku. The way he was hyping this marriage, hey, asingepitwa na interview ya mtu, yani hata wale wanahabari wangemwacha tu bila kumfanyia interview yoyote, hawangekuwa wamemtendea haki. Manake he was the center of attention, hyping the marriage and making all that noise, kuwashabikia Hamisa na Aziz Ki, kama ambaye si mwenye alikuwa anasema kwamba Aziz Ki sio level za Hamisa, ila mgala muue na haki mpe. Let's talk about the good side of Mwijaku. Tunajua kwamba alimponda Hamisa huko, alimponda Aziz Ki kwamba sio level za Hamisa, lakini sasa kwa sababu Hamisa mwenyewe amependa na ni jambo la heri, ameona tu isiwe kesi. If you can't beat them, join them. So he joined the team and here comes his conversation talking about what's going on between Aziz Ki and his mother. Mwijaku being asked, why are there some rumors that Aziz's mother is so pissed off that Hersi arranged all this thing without the consent of the parents, or particularly without the mother being informed? What's going on? Mwijaku, tell us. Eh? You being a brother and biggest fan of this Aziz and Hamisa's marriage, and definitely waandishi wa habari hawasingemwacha Mwijaku because of the taste that he brings in the conversation. He's that noisy person who grabs the attention, and hiyo attention ndio wanataka hao watangazaji wa habari. So this is what he says about Aziz Ki's mother. Listen to what Mwijaku is actually saying.
Sio mama yake mzazi.
Yule ni nani Mwijaku?
Nisikize, kuna mama mlezi Aziz Ki, naumia kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Kwa maana hiyo sio mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi, ni walezi.
Unahisi kwa nini pengine imekuwa hivyo?
Na unahisi nani alitumwa na mtu
Unahisi kwa nini kwa hivyo?
No, hatujui, lakini tusimuumize bwana harusi.
ama? Naam.
Siku yake adhimu, ndugu na jamaa na familia yake ya haki inajua Azizi anafanya jambo kubwa. Hili ni jambo la kheri.
Kweli Mwijaku, kweli.
Tuache kuchukua hisia jambo la sunna kwenda kulifanyia masahaba. Yule si mama yake mzazi. Tuweke heshima.
Bwana harusi amechukuliaje ile
Kwanza alitaka kujibu, lakini nimependa uongozi wa Yanga, walezi wake, watu wazito waambia acha kujibu. Waombee dua wazazi wako, kitu ulichokifanya umefanya kitu cha kheri. Wazazi wako huko walipo akhera, Mungu atawafungulia kwa ulichokifanya.
Yeye kama engineer labda pengine amezungumza nini baada ya kuona ile post?
Azungumze nini? Wamekaa amemwambia hivi ndivyo kwenye jambo la kheri mitihani inatokea. Ule ni mtihani.
Lakini minong'ono ni mingi kwenye mitandao, wanasema kwamba ndugu zake Aziz Ki hawapo, hawajaonekana kwenye post.
Ndugu wote wanajua, familia yote inajua.
Kwa nini hawajahudhuria hivi?
Msitake niseme vitu vingi kuhusu yule mama alichopost.
Lakini Mwijaku, tumeona
Sema kimoja kati ya vingi ambavyo kuzungumza.
Msitake niseme mengi. Unajua mkataba wa mwanzo pesa yule mama alichukua, unajua ile?
Mama yupi unamzungumzia?
Yule ambaye mnasema nyinyi hapo mnalalamika kwa mamake, si mamake, yule ni meneja wake, japo ni step mother wake, lakini ni meneja wake. Mnajua makubaliano yako, pesa yake ya kwanza alichukua yule mama.
Kwa nini hajahusishwa pia kwenye hili?
Ndio maana mkataba wa pili.
So huyo ni Mwijaku, and as you have heard Mwijaku saying that AZIZ K'S mother, who is claiming that Aziz's wedding was conducted without her consent, is actually not Aziz's biological mother. So he also says that Aziz is an orphan. That means his mom and dad passed away. So this woman who is saying that the marriage was conducted without her consent happens to be his stepmother and also his manager. And he says the lady swindled all Aziz's money during his first contract as a footballer here in Tanzania. And for that reason, maybe it could be a reason why hawapatani. I don't know kama hawapatani ama namna gani, because the story is going on like this, that She was not informed about the marriage. And I'm like, why? Why would someone just get married and never inform his biological mother? So kulingana na maneno ya Mwijaku vile anavyosema kwamba huyu ni mama yake wa kufikia, step mom, and his manager also, who swindled his money during his first contract here in Tanzania. So labda Aziz Ki alikasirika ama namna gani, ama walikosana, kukazua mtafaruku kwa sababu ya hiyo sababu hiyo ya kula pesa ama namna gani. I don't know, I am just saying. So here, and he was also adding that and that's why kwa huu mkataba wa sasa yeye hakuhusishwa. So I don't know, maybe there are so many things happening behind the curtains, as Mwijaku put it, and he said that he doesn't want to disclose so many things. And yeah, he actually said that Aziz Ki wanted to respond to those allegations that he did not involve his parents when wedding Hamisa, but I don't know, the team or the manager or Hasi, the whole team, Yanga, the Yanga something, advised him just to chill down so that he can just pass his wedding successfully and without any kiserani. Yani unajua kama unapitisha jambo lako la heri and then all of a sudden vitu vina happen, yani vya kukufanya tu yani kitu chako kiharibike, yani kisikuwe successful. Kwa hiyo watu walimnyamazisha Aziz Ki kwamba yeye achill tu, ile harusi yake ipite salama, yeye na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yeah, na wakasema kwamba wanamuombea heri and that his parents are okay or are pleased that he is getting married, because kuolewa ni jambo la heri katika Islamu, and kwa kuwa wazazi wake wao walitangulia mbele za haki, they are happy there and that is all what matters. So yeah, that is all what Mwijaku had to say about the story that Aziz Ki's mother is claiming that he was not informed about his son getting married to Hamisa Mobetto, and that this person by the name Hasi, he just sneaked into matters that were not his business. That is what Aziz Ki's stepmom is trying to tell us. So what has Aziz Ki's stepmom has to say to Mwijaku after that? Let's see. So here comes Aziz Ki's stepmom by the name Sanata Ki, who fires a shot to Mwijaku after Mwijaku saying that she is not Aziz Ki's biological mom and whatsoever and whatsoever. So Sanata says, Sanata Ki being his biological mom or not, I breastfeed him. I took him to school. I even paid his football school. I also gave him a lot of love. This is enough. Let's wait and see. But all this don't change the fact that this guy is bad, hypocritical, evil, ridiculous, once again, sneaky forever, idiot all his life. I did not say anything since this stupid and sneaky boy come and lie on us. I'm not surprised sneaky always behave like that. It's not affect me. I just have pity for the boy. I'm not his biological mom. Okay, what about his grandma? She also not a biological grandma? You just stupid. I'm waiting you guy to come out again. The third time you will hide yourself forever. Stupid. So yeah, that is a very, very hot shot fired to Mwijaku by Sanata, Aziz Ki's stepmother, saying that, okay, I am not his biological mom, but I breastfed him, took her to school, paid for his football, and okay, I'm not his biological mom. What about his grandma? Is she not his biological grandma or what? And yeah, and he calls Mwijaku stupid and whatsoever, and he wants him to come out again the third time, and he says that Mwijaku will hide himself forever because maybe he's planning a bomb. We don't know what he's planning, or maybe he is planning a very savage response that will destroy Mwijaku. I don't know. So So that is all what is going on right now as far as Hamisa and Aziz Ki's marriage is concerned. So the issue now is that Aziz Ki's parents were not involved and the stepmother is so bitter about that. So yeah, we are waiting to see what's next, kwa sababu obviously Mwijaku na yeye huko labda atakuwa na la kujibu and maybe other things will arise from I don't know where. You never know, yani kuna kitu tu labda kitatokea and okay, nikuambie tu uniwekee maoni yako hapo kwenye comment section, alafu pia usikose kusubscribe hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.